Bana studio Mzuka kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza right now anahitaji kusikia unaitwa nani pia umekuja Alliance FM kufanya nini siku ya leo?
Asante sana. Jina langu naitwa Medi Mediko. Umeona bana, mzee wa sina pesa, sina kitu kabisa msimu huu hapa. Kwa hiyo nimekuja kutambulisha bonge moja la wimbo.
Okay, sawa. Medi Mediko, au sio?
Naam.
Bana Medical, Medi Mediko leo tupige naye story kwenye our show na kuna vitu vingi sana ambavyo utaenda kuzungumza naye, na kwa wewe Mtanzania ambaye umfahamu Medi Mediko, so stick around kwa sababu leo tutaenda kumjua Medi Mediko nini ni nani, pia kuna ngoma zipi, ngoma ngapi ambazo amefanya mpaka sasa hivi, au sio? Najua Mtanzania ambaye unanisikiliza unatamani kujua kwamba Medi Mediko kuna ngoma ngapi ambazo amefanya this time around. Bana Mzuka. Bana mzee, hebu tuchane Medi Mediko mpaka sasa hivi kuna ngoma ngapi ambazo umefanya, au Mtanzania ambaye akujui Medi Mediko kuna ngoma gani ambayo inakutambulisha wewe kama Medi Mediko?
Ngoma nilizofanya mpaka sasa hivi ni ngoma moja ambayo ndio official. Hiyo ndio official release ambayo ndio hiyo Sina Pesa, ndio wimbo mmoja ambao nimeufanya. Zipo chache ambazo nishawahi kufanya lakini hazikuwa official wala hazikuwa release. Kwa hiyo ambayo iko official release ndio hiyo hapo.
Okay, sawa. Bana Mtanzania au mwana Green City anatamani kujua kwamba Medi Mediko, bana unatokea pande zipi hapa Mbeya?
Mbeya kama kawaida, Mbeya nyumbani, Mbeya home. Na sasa hivi shughuli za kijasiriamali za kiuchumi uchumi tunazifanyia kule Chunya, Matundasi, lakini hapa nyumbani Mbeya ndio home, Ilemi pale wanafahamu vizuri sana wana wa Mabatini wanafahamu vizuri sana, Isanga wanafahamu vizuri sana na mitaa yote kiukweli vitongoji vyote vya jiji la Mbeya.
Okay.
Mm.
Okay, Mzuka.
Naam.
Bana, hebu unaweza ukatuambia kifupi tu game umeanza lini au kwenye industry ya music umeingia lini Mtanzania Medi Mediko, au sio eh?
Ya, kwa wale ambao wa siku nyingi kidogo tunaweza kaita wana kumbukumbu. Nikiwa mdogo nilifanya mziki mwaka 2007. Umeona 2007, lakini haikuwa release ama haikuwa official yenyewe. Baada hapo tukasimama ndio tukafanya mziki sasa huu wa 2017 2018. Kwa hiyo hii ndio tunaita kwamba hii ndio official release yenyewe.
Official release yenyewe.
Yani yenyewe kuanzia sanaa na wimbo na kila kitu, yani industry nzima ya mziki sasa ndio tumeingia rasmi.
Okay, sawa. E bana, tukiangalia Marekani tukimcheki mtu mzima Chris Brown, yeye kipindi anaanza swala zima la music au kipindi anaingia kwenye industry ya music ni kwamba alikuwa na mtu ambaye alikuwa anampush hapo ambaye ni mama yake na familia yake yote kijumla ilikuwa inampush, okay, japokuwa kwamba babake na mama yake walikuwa wameachana au wametengana, lakini mama yake alikuwa ni mtu mkubwa sana ambaye alikuwa na support game la Chris Brown kufanya vizuri.
Naam.
Hebu tuambie mpaka hapa ambako umefika unachia hii ngoma official, ni nani ambaye anakupush up mzee?
Kwanza nianze mimi nasema kwamba familia yangu kwa ujumla ni watu ambao wanasapoti kazi yangu ya mziki, ndugu jamaa na marafiki ambao wananizunguka wanafanya hiyo kazi kubwa sana ya kusapoti mziki wao, wananipushi kwa namna kwamba kunipa moyo na kujua kabisa kwamba tunachoenda kukifanya ni kitu kizuri kabisa, na wanaamini ile nguvu ambayo anakwenda kuifanya ya mziki. Kwa hiyo familia, ndugu jamaa na marafiki wanaonizunguka wote wanapushi mziki wangu.
Okay. Sawa. E bana, nikurudishe nyuma kidogo, okay, japokuwa sio muhimu sana lakini sio vibaya pia tukiongea kwa sababu ni issue ambayo inakuhusu wewe msanii. E bana, siku ya juzi Jumamosi kulikuwa na watu ambao wanaitwa COSOTA. E bana, wewe vipi ngoma yako au ngoma zako baadaye baadaye utakuwa na mpango wa kwenda kuzisajili COSOTA? Okay, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana. E bana, swala kusajili nyimbo, ukisajili ngoma unakuwa na hati miliki nayo. Hebu tuambie, hii ngoma ambayo unakuja kuiachia leo kama official release, je, una hati miliki nayo mzee?
Okay, sawa. Mziki kama biashara zingine unatakiwa uwe na vibali vya kiserikali ama vya kisheria ambavyo vinakuwezesha kufanya hiyo shughuli ili iwe halali. Sasa hata upande mimi wa mziki ninafanya hivyo tayari, hatua za mwanzo zimeshaanza kuchukuliwa, kwa maana kwamba hatua za mwanzo lazima ufike kwa afisa utamaduni, utengeneze zile proposals zinazostahili na vitu vingine vinavyotakiwa pale. Kwa hiyo hatua ya kwanza kumcheki afisa utamaduni kwa ajili ya kuweza kukamilisha hiyo project kwa ajili ya kupata hati miliki COSOTA pamoja na baraza lingine hilo la sanaa.
Wote hao tunatakiwa tufike huko na process zimeshaanza, kwa sababu ni muhimu sana kuwa huko, kama ilivyo shughuli zingine zilizo halali unatakiwa uwe huko.
Alright. Bana, ikiwa ni dakika 25 zimeondoka toka ilivyo timu saa 8 kamili, sasa hivi 26 hizo hapo sio mbaya. Bana, hii ni 92.5 Mbeya ICE FM all the way kutoka Jacaranda Mbeya mpaka hapo ulipo Big Chain Town. Aisha ndo show ambalo linabamba masikioni mwako, sio? Bana Mzuka, bana Medmedko this time sio mbaya ukaibrace ngoma yako, au sio? Sina Pesa, bana tuambie ngoma yako Sina Pesa ni niaje niaje, mwambie Mtanzania. So fanya kama unaibrace ngoma mzee.
Shukrani sana. Sina Pesa ni moja kati ya wimbo ambao nimeutengeneza katika mazingira ambayo nimechukua hengo ndogo sana kwenye jamii ambayo inapatikana. Unajua ni mazingira fulani hivi ambayo watu wanaishi, alafu baadaye kunakuwa kuna tatizo hilo la kifedha, lakini ukiyaona mazingira ndani kuna tabu, kuna shida mbalimbali unaweza kuziona jinsi nilivyoziandika. Na kikubwa zaidi ni kwamba tunawakumbusha watu kwamba yapo maisha ya namna hii tusiweze kusahau, na wale ambao wameyapitia wanaweza kukumbuka wakaona kabisa kwamba da, haya maisha yaliyoimbwa bwana ndio maisha ambayo nimeyaishi, au anaweza kuona mtu mwingine ambaye bado hajapitia maisha kama hayo hapo, anaweza kuyaona sasa kwamba kumbe kuna maisha kama haya hapa, na hapo wengine ambao wako wanayaishi sasa hivi. Umeona hiyo hapo, wako wanaishi sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ndio aina hiyo ya mziki ambao nimeweza kuandika ukiwa na maudhui ya namna hiyo hapo.
Okay, Mzuka, boys and girls and gentlemen, anaitwa Medmedko na track inaenda kwa jina la Sina Pesa. Bana, hebu tuambie Sina Pesa umemshirikisha nani huyu mzee? Maana naona kama kuna
Ya, ni kweli amshikisha swaiba wangu wa karibu sana yuko pale Dodoma, anaitwa Huseni ya Modo. Yeye ni mtaalamu sana wa masuala mazima ya bendi bendi haya hapa, lakini tumefanya vizuri sana kwa ushirikiano humo ndani.
Okay. Okay, sawa. So this time people, girls and boys, right now mimi naenda ku press play Sina Pesa kwa Medmedko, alafu nikirudi mimi na maswali mengi sana kumuuliza huyu jamaa, lakini wewe pia unaweza ukashare na mimi kupitia 0767 00 0927, 0767 00 0927. Eh bana, Sina Pesa ya kwake Medmedko, isikilize, alafu nikirudi tutakuja kubonga mistori mingi mingi bana. Stick around. Kula, au sio mzee?
Malosti kuku tunakula.
Ehe.
Ale chuku chuku nakula.
Mzuka. Ehe.
Malosti kuku nakula, wala sichagui chakula. Ha, mzee, katika hali ambayo huna pesa unaanzaje kuchagua chakula sasa?
Bana, hebu tuambie hii ngoma ambayo Sina Pesa ulivyokuwa unaitunga au ulivyokuwa unaandika mashairi ulikuwa katika mudi gani mzee? Maana wakati tunaona masikitiko kama design kama wale jamaa wanaoshika vilungu wananikimbiza tena pale kati. Hebu niambie ulikuwa katika mudi gani mzee?
Aise, unajua maisha yanajieleza, maisha yanajieleza sana kwenye hii nyimbo. Kwa hiyo wakati naandika hii mistari nime badilisha badilisha sana mistari. Unaandika hivi mistari alafu baadaye unagundua kabisa hapana, mbona kama haijabeba maudhui halisi, unafuta futa. Kwa hiyo ilinifanya sasa wakati mwingine mpaka nianze kutafuta. Unaposikiza chombo cha habari unasikia huko unaona haya ndio maisha halisi ambayo yanatakiwa yaandikwe haya. Wakati mwingine unakutana nao mtaani unaona vurugu hapa jirani, unaona haya ndio maisha natakiwa niandike kwenye huu wimbo. Kwa hiyo ndicho nilichokuwa nakifanya. Nilikuwa na situation ambayo kiukweli ilikuwa ni ya tofauti tofauti.
Okay.
Sikukaa kwenye mazingira moja na sikuitunga siku moja.
Okay.
Yeah, nimeibadilisha badilisha mara nyingi sana.
Okay, sawa. Bwana, humu ndani tumesikia kuna baadhi ya bendi au tumeona kuna Zuku humu ndani au sio? Hebu tuambie wewe umekulia katika mazingira yapi mzee? Au umekulia kwenye bendi wewe?
Hapana. Sema mimi mwenyewe ni mwanamuziki, kwa sababu ukishakuwa unapiga chombo cha muziki unakuwa mwanamuziki. Kwa hiyo wakati wa kujifunza kupiga chombo cha muziki nimejifunza pia kanisani, nimejifunza mtaani, nimejifunza kwa ndugu jamaa na marafiki ambao mnakutana nao. Kwa hiyo mahali pengi sana nimejifunza kupiga chombo cha muziki. Kwa hiyo hata maudhui pia ya wimbo huo utaona kabisa kwamba ni maudhui ambayo kama ulivyosema mwenyewe umebeba mchanganyiko wa vitu. Lengo lilikuwa tu ni kufanya pia aina hii ya muziki kukumbusha. Unajua muziki huu ulikuwepo siku nyingi kidogo, siku nyingi kidogo, miaka kadhaa iliyopita ulikuwepo, alafu ulipata nguvu, alafu baadaye ukapumzika kidogo.
Okay. Okay.
Wakaja watu na staili nyingine.
Sawa, Medmedko. Ikiwa ni dakika 39 zimeondoka toka ilivyo timu 8 kamili, au sio? Mzuka. Bana, mimi hapo mjengoni kuna watu ambao wananishika shati, lakini kumbuka tu hii ni Osho ambayo kimsingi huwa